Hello, guys, and welcome back to Chosen Gen, Navigating Faith into the Modern World. We talk about everything. And before I go on, my name is Jojo Bolingo, and I am a host, and I'm with the two amazing, beautiful people. We have the king, and we have my fellow host, the host with the mostest. Is it mostest or the mostest? Kizungu jamani, ndio, lakini wacha tu ipite tu, iogelee tu.
Eh.
So leo tuko na an amazing topic, and please stay tuned, stay tuned. So who is starting on this table? Who is taking us? Is it our king or is it our other fellow hot hosts? Please, let's start with the ladies.
You take.
Ladies first, ladies first.
Hey, yes, yes, please.
Hello everyone, welcome to this episode. My name is Martha Kare and I'll be taking you through the show.
Wadau, wadau, maninja, watu wangu.
Okay. King.
My Daudi.
Welcome to yet the fourth episode of Chosen Gen.
Yeah.
It's your man Daudi Mfalme.
Yes.
Hey,
Na kama vile mnajua, hapa tunaongelea kila kitu. Jojo ametuambia tunaongelea about everything.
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 Na topic kikweli,
Na kiukweli.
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 Tunawafunza mkisikiza our tag inasema navigating faith into the modern.
Eh.
So Kenya
Yes. Tuna
tuna discuss
Tuna discuss.
discuss.
Yes.
Yes.
In one way or the other it's supposed to direct you into the faith.
Yeah.
Oh, si tubebe hivi. So leo
Allah.
Basi tuone hivi.
wasituone hivi, si ndio?
Please don't.
Yes.
Na warembo si ni warembo, si wamerembeka.
Warembo.
Warembo jamani.
Unawacheki.
Ni mhandsome, si mhandsome?
Unawacheki.
Daudi mfalme mwenyewe.
Ah, our papa.
Aha.
Episode ya leo tunaongelea kuhusu one thing, one the only thing.
Yes. Just one.
Wanaume. Tumerudi tena kwa wanaume.
Kwao tena.
Wanaume.
Na naona ni kama nitaside na nyinyi.
Leo by the way topic ya leo, I guess we have to decide.
Eh, mimi naona nitaside na hao.
Hata mimi leo kidogo nitawajoin.
Eh, hata mimi kidogo tu.
Na mimi nawaruka.
Allah.
No, no, no.
We didn't see that coming.
Okay. Okay.
Hiyo si fair.
Okay. So today we are talking about why most,
Mm-hmm.
Mm.
ni most ama ni some, moja tuseme some.
Some.
Tuseme most. Some men wanatoka in their relationships before they achieve more ama before it gets to a point where they should stick together. Unakuta watu walioana 1 week ago washaachana. By the way, I have a story.
Wow.
Uh-huh.
Mm-hmm.
I have a friend, best tumejuana for some time, wa church where I was. So this guy tumejuana na yeye, he was a very hardworking guy, and one time akaamua wacha nifanye hii maneno, wacha niende nipikie watu mchele, sawa sawa, watu wakule kwa niaba yangu na
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Uh-huh.
mpoa wa mine, umecheki?
Yes. Verified.
I'm verified.
Title deed.
Hello.
Mwempesa, siku hiyo Mwempesa, the better option.
Hi. Yes.
Pia kuna Mkisii, Pokot.
Uh-huh. Ah.
Mkamba.
Wote.
So this guy akaamua wacha nipikie watu mchele tukuje tushikanishe na this girl of mine alafu life isonge.
Mm.
This guy wakashikanishwa, it was a very beautiful ceremony, kila mtu akajibamba, kila mtu akaenjoy.
Mm-hmm.
Then wakaenda kusettle. They didn't finish a month.
Wow.
They did not finish a month.
Alipeana reasons gani?
Atape nani reason?
Alisema tu a walk out.
Do you know that like that I'm done, you know? Like after 2 weeks we were hearing that, you know, the couple that ilishikanishiwa pale church mbele ya altar.
Yani wali
You said he's your friend, right?
Yeah, he was no nothing.
He didn't tell you if there was anything going on in the marriage
Actually, after that he didn't come back to church, he didn't talk to anyone, he was just like that.
up to date.
Up to date, yeah.
Did he get married again?
No, not yet.
Ah, there's something
I'm sure there is something that triggered that action.
Yeah.
exactly.
Siwezi kuwa tu tume get married today and then after 1 month I'm walking out of the relationship or the marriage.
Yeah, lazima kukuwe na reason.
There might be something, some underlying issues, maybe
Actually,
Mm.
zile hakuwa anataka ku speak out.
exactly.
Yeah.
Exactly. So, because 2 weeks, you know, 2 weeks is a very short time. 2 weeks ni wiki ya honeymoon.
Ai, hata honeymoon ama maybe the issue was in the relationship.
Si ni wiki ya honeymoon. Maybe, maybe.
Ama he rushed into the relationship.
Maybe.
So we don't know. So we want to talk about these things.
Zenye zinafanya you divorce, you unakuta mtu you are very happy.
Yeah.
Kwanza watu wengine tunaona social media, oh my God.
Wana enjoy life, lakini behind the scenes, ai,
Ai, kumbe si kuzuri.
Then some of them are our models huku nje.
siko zuri by the way.
Yes, yes.
Yeah, true.
Then after a few months ama a few time unakuta, oh, ilikaragishana huko they are no longer. Alafu unajua maisha ya social media inakuanga so tough.
Wakachana.
Umeona?
By the way.
Very tough.
Ukihengwa na mawe tutajua.
Mhm.
As in, unaona, the littlest details tutajua.
Mhm.
So kuachana is a big detail, so lazima tujue.
Tujue.
Na wengine wanakuwa role model wetu alafu wanaachana tu kwa.
Tujue.
Mhm.
Yeah.
So tunataka kujua these things.
Ni gani?
Ni mambo gani haya ambayo yanatusumbua kwenye relationships?
Exactly.
Ah.
Hata in fact, si relationship, si ati anyway, ni okay fine, ni relationship. But si kwa marriage peke yake.
Aha. Yeah.
Because hata tukiangalia maybe mimi na Martha tuko marafiki, you know the limits nikivuka hatapenda.
Mhm.
But now unaona tukikuja into marriage, this is something intimate.
Yeah.
And this is whereby ukisha sign hizo divorce paper, sorry, sorry, sorry.
Such.
Ukisha sign hizo certificates za marriage,
Mhm.
Yeah.
ni hivyo, you're going to live with that person for the rest of your life.
True.
But now what we are going to look at, kama sasa anyway, mimi kwangu nimesimamilia marriage hata kama bado sijaolewa, but this is something that I would want to do in my marriage, unaona.
Mhm.
So how am I supposed to, since today we are dealing with the men, I because I'm also dealing with the men, so as women, what are we supposed to do to our men, or as men, what are you supposed to do?
Mhm. Mhm. Yeah.
But now we are focusing on the men. So what do you think we should do for these men so that these marriages can survive?
Wanaume.
Ama kama kuna mtu mwenye ako hapo nje, you are married but you don't know how to treat your man right.
Yeah.
Mhm.
Yeah, what are you supposed to do?
For me, I think reasons za kuachana zinakuwaga mingi.
I like, yeah.
Unaona?
Yeah.
Like nimekuja nimekupanga, umeona? We've been dating, you've never know where I stay, you've never known
Mm. Yeah.
Mm.
how I stay.
Yes, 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 yes,
Umeona? Tunakutanga tu huko nje. Umeona? Deals ni tukutane Amerika, tuchill, umecheki?
yes, yes,
Yeah.
Then tukutane mahali fulani, umecheki?
yes.
So you've never known huyu jamaa anakaangaje.
Mm.
Umeona?
Mm-hmm.
Then we get into marriage, alafu boom, unaingia kwa nyumba washindwa,
Everything you may change.
what was happening? As in, you are not the same guy.
Yeah.
Sijui kama umeget.
Yeah, you're not the same guy woman.
There is this story ya kitambo wanaishiki kusema this guy mwenye alitamanigi msichana.
Mhm.
Mm-hmm.
Actually it is a true story. It is a true story.
Yeah.
Maboys, unacheki vile maboys wanakaaga ghetto, wamekaa hivi pamoja, so wanabonga tu story zao.
Uh-huh. Yeah.
Mhm.
Alafu mrembo fulani akapita.
Mm-hmm.
Huyu jamaa akasema, huyu mrembo naweza muwai.
Mm.
Umecheki?
Yeah.
Kumuwai ni kumpata. So akaambia maboys wake. Maboys wakaambia huyu huwezi mpata, huyu ni demu wa church.
Mm-hmm. Go church.
Umecheki?
Mm.
Alafu jamaa akasema, ai, hata kama ni wa kanisa mimi ndampata.
Mm. Utampata.
Na wakabet.
Mm.
Unaona ile wana betting hivi.
Yeah. Yeah.
Umecheki?
A pinky promise.
Pinky promise.
Wase wakabet, wakasema tumekubet kama huyu demu utampata, they did put something on the line.
Yeah.
Umeona?
Okay.
So jamaa akasema sawa.
Lazima.
Jamaa next Sunday, jamaa akaoga, amenunua suti, ameingia kanisa pale nyuma.
Mm-hmm.
Umecheki?
Yeah.
Dame ni wa praise worship.
Mhm.
Okay.
Umecheki? So dame yako pale mbele ni kugosha nini zimeshika mbaya. So cheki. So jamaa akiwa pale nyuma si anamlukuluku tu.
Yeah.
Mhm.
Umecheki?
Yes.
Mrembo jamaa kakaa church for a month, for 2 months, umecheki?
Yeah.
Jamaa ako committed.
Mhm.
Umecheki? Mrembo akakuja, kisha wakaanza kuongea pole pole. So cheki vile unaweza ngojea mtu pale nje ya mlango. Mwambie, na leo ulikuwa unaimba smart.
Mhm.
Hey, na hiyo makeup imenifurahisha. So umecheki? Jamaa akaanza kutupa mistari.
Sorry.
So without him knowing, huyu dem pia kuna vile alikuwa na an eye for him. Umepata?
Yeah.
Umenipata?
Mhm.
Yeah.
And since amemuona church for some time, umeona mimi nikiona dem church najua huyu dem ameokoka as in.
Anapenda Mungu na roho
Yeah.
Si ndio vitu kaa hizo.
yake yote.
Yes.
Yes.
They started dating.
Aha.
Umeona? They started dating, months went by, nini. It went to a year. Jamaa akapropose. Hapo akasema, ai, kabisa bana, nimekuwa nikikungoja maisha yangu yote. Umeona? And this is why relationships zinafaa kuwa not only intimate with people but also with God. Ndio Mungu
Yeah.
True.
akudirect.
Yes. Yes.
Yes.
Umeona? So huyu msichana akasema iko sawa.
Tuende wakafanya.
The girl assumed tu 'cause ni mtu wa church anamuonaga kanisa ni mtu mzuri, and that is where we go wrong pia sisi kama ladies.
Mm. Yes. Yes.
Unafikiria 'cause unaona mtu kanisa, kuna mtu alikuwa anasema kuna difference juu about fearing God and loving God. Kuna wengine tu wanakujaga church tu because it's on a Sunday, I need to go to church.
Yes. Yeah. Yes. Mm-hmm.
And past that, hata kwake haezi shika Bible, haezi omba, haezi fanya anything.
Nothing. Yeah.
I guess ni vibaya sana kuassume because I see you in church inamaanisha that you're born again and you love God.
Yeah.
Wengine wanakujaga na motives zao. But though me, I've had very many people huku nje wakisema, mimi nikitaka bibi naenda kanisa, na tunawasikiaga and we know you.
Tunawajua.
Yes, they say that, by the way.
Let me Yes, that is what they say.
Wanasemaga hivyo.
But the thing is, how is your relationship with God so that you decide now today I want to settle down? My friend, you will meet a Maimuna woman out there, ama Maimuna man. Ukuje ukuwe sacrifice, unajua? And see, God forbid.
God forbid. God forbid.
Ameisema na nguvu, unajua, because hii time yenye tuko ni mbaya sana, ni tricky.
God forbid. Hey.
No, leave alone church.
Yes.
Hata hapo nje kwa barabara unaweza kutana na mtu, hata kwa Facebook
Uh-huh. Unakutana na
Yes.
unaweza kutana na mtu, but how is your relationship with
anyone. Yeah.
Go.
God.
God ndio ifike place yenye una lead to marriage? I mean, these things, but then everything is spiritual if you don't know.
Life is spiritual.
Exactly.
Exactly.
Mm-hmm.
So ndio uamue unataka kusettle down. Natamani sana kujua, so what happened with this guy?
So this guy wakapanga harusi, watu wakakuja, watu wakawasupport.
Mm-hmm.
Unacheki vile church inakuja na committee.
Yeah.
Wanatengeneza committee kubwa. Wanasema huyu jamaa harusi yake ili cost 500,000, tutachanga, tutamtolea.
Mm.
Wakachanga, wakapanga harusi, harusi ikakuwa tu smart.
Mm-hmm.
Umeona? Wakatoka, walikuwa wamelipia honeymoon sijui Mombasa or something.
Mm-hmm.
Wakaenda, they had their honeymoon. Alafu wakakuja home. Nao sasa hapa ndio story ina break down sasa.
Reality.
Uh-huh.
Uh-huh.
Umecheki?
Yeah.
Hapa ndio kila kitu inakuja sasa uone black and white.
Yes.
So wakakuja home. The first night obviously ilikuwa too smart.
Obvious.
Now the second night,
Uh-huh.
usiku.
Shock me.
Hatuongelei sasa mchana, usiku.
Usiku.
Jamaa akaamka usiku, akatafuta koti yake ya kazi, akavaa koti, akavaa nini, akavaa kofia yake, ski mask yake, na akachomoa bunduki. Ekelea hapo.
Ah?
The boy was a thief. The boy was a thief.
TV.
Eyo, the boy was a thief.
So this girl was, rada,
What's up, baby?
shida ni gani?
My husband.
Sasa jamaa akamkaisha chini akamwambia, my wife, oh, we are married.
Uh-huh.
You and I, we are one.
Mm.
So,
And the only reason I married you is because we had a bet with my guys. And you see this gun? This is my jembe. This is what I use to go to the shamba. Unajua jembe si ndio lazima ukuwe na jembe ndio wewe.
Mm-hmm.
So hii ndio inaletaga unga. Umeona? And now this is your life. Hiyo kanisa usiende tena. Sawa sawa? Hiyo kanisa nisikuone tena umeenda. Umeona? Wewe kaa kwa nyumba na now this is your life. Get used to this. Zunguka nyumba, angalia hizo vitu nyingi ukiona hapa nimetoa kazi, umeona?
kwa tu housewife pa home.
Vitu nyingi unaona hapa. So that is how she settled with her thief.
Up to date.
Now, okay, I don't know. My story iliishia hapo. So I don't know what happened.
Angekimbia, angehepa the next day.
No, she had to settle.
Okay, I no, eh.
Unaona? And actually I remember they went to the pastor.
Why? Why settle?
Mm-hmm.
The lady went to the pastor, akaita pastor home.
Ah,
Mm-hmm.
Umecheki kumwambia about all that. So the guy akakuja home vizuri, si ndio? Akakuja ka pastor mzuri salama sana. Nimetoka tu nimetoka home kuzunguka, niambie.
the thief.
So pastor akamuuliza, why did you have to lie to this lady? Ati umeokoka and all that. Akaambia pastor, mimi hakuna mtu nishaiambia nimeokoka. Have I ever told anyone nimeokoka? Mimi sijaiambia mtu. Wewe ushainiombea nikaokoka? Hapana. Na mimi hakuna mtu nishaiambia nimeokoka.
I guess.
So
Let me just say this.
Eh, please do.
Let me just say this, even if it sounds cliche.
Please do.
Aki, can we normalize praying for people before, even friends, before letting them into our lives?
Yes.
Because I've honestly also learned a lot about friendship.
Si kila tu mtu hata mtu anasemaga it's very wrong kuallow to everyone into your life. Nimekutana na David leo, nataka kumwambia everything kunihusu. Umeona huyu jamaa anakaa vizuri, unataka kumweka kwa life yako. Aki, let's normalize praying for everything. Hata Bible inasema we pray for anything and everything.
Everything. Everything. Yes.
Yes.
Because if at all that lady angeomba, I guess angeanzaanza kuona ama red flag because nakaa maroonish, pinkish.
Maybe zilikuwa zinakaa pinkish.
Eh.
Unajua.
Yeah, because I'm sure kuna vitu zenye aliona from mu jamaa, but maybe alikuwa na ignore, asina muonaga church, and that is where we go wrong.
Eh, yeah. Oh my goodness.
Yes.
So you see things like this, eh? Things like this. Badala tulitoka kwa topic. Tulikuwa tunaongelea why men wanatoka nje ya topic.
Tunarudi.
Wanatoka nje ya
That story,
Yeah, lakini imebidi ushare of
marriages. Umeona?
yeah,
which itasaidia watu huko nje.
Yes.
itasaidia watu.
So before you get into marriage, please know somebody. Please. Usikuje uanze regrets. Umeona? Eh? And marriage is a serious thing. Watu wana assume mingi sana. Umeona?
Yeah, true.
People assume that marriage is just normal. Umeona? I just find you, we come, we discuss, we settle. No, it is much. Imagine mtu utakaa naye more than 30 years.
Okay.
Hebu imagine someone utakuwa unaona daily. Hey, ba, hii kitu ni serious. Mtu utakuwa unaona kila siku.
Serious. Eh.
Bana, nikiamuka sura yako ndio hii hapa kwa uso yangu. Nikikuja wewe ndio unanikaribisha jioni. Umeona?
Weaknesses.
Ukizeeka, ring nini zikianza kutokea huko mimi ndio nitakuwa kwanza kuziona.
Uko tu pamoja, yeah.
I know.
It is so serious. Watu wanaitekingi tu juu juu. Ati kuoa tu ni kuoa. It is not like that. Hii inahitaji intense prayer, fasting and no feasting. Unakaa tu hivyo. As in until God akuassure this is the right person.
He's the one.
Umeona? As much as tunaambiago usiombe na macho yote imefungwa, umeona unaomba hivi.
Unaangalia tu.
Yeah. But make sure unaomba.
Please do.
Umeona kuomba, hatujaambiwa tusiombe.
Omba.
Omba lakini tena usikuwe mjinga maana. Omba, usiombe tu hivi. Sasa Mungu ataleta ni malaika atashuka as in omba lakini Jojo unaniangalia aje?
Angalia. Angalia.
Okay, chungulia as in omba ukitupa wao na ule ako sawa.
Chungulia.
Na Mungu unaona unaona aje huyu?
Unaonaje huyu?
Anakwambia hebu jaribu ule. Mungu unaona aje huyu mwingine?
Eh, I know.
Ah.
Uh-huh.
Umeget vitu kaa hizo, si ndio?
Na sasa ukiingia kwa marriage.
But that is enough reason kuokoka. Mimi ningekuwa huyo msichana, unakaje na jangili na umeokoka?
Ai?
Mtu anakwambia usiende church, just walk out.
You walk out.
Unatumia tu akili.
Even if it's dangerous.
Yes.
Walk out. What are you doing?
But now remember this girl, ni mtu amelelewa church. Umeona? Anajua covenants, anajua hizo vitu zote. Umeona?
So,
Umeget? So kuna covenant washaeka na huyu jamaa, kuna hizi vitu zote.
hata Mungu mwenyewe anasemanga tusikue wajinga. But it is the truth.
Angefanya?
Comment down below and tell us. Mungu it is the truth.
Yeah, comment down below what you think about this story, by the way, because this is very serious.
Exactly. Hey, you're not supposed to stay in a marriage yenye hai work out.
Serious, oh.
Yes.
Una feel? Kama ni mbaya, how would you settle down with a thief?
Atakuua siku moja.
Atakuwa. Na saizo amekwambia aje?
Si labda anamuombeaga bana, anasemaga ata change.
Hakuna kuenda job, hakuna kufanya kwenda church.
Unamuombea tu. Mungu usibadilishe huyu jamaa tu. Juu sasa kwani tutafanya aje? Like unajua there are people who don't believe in divorces. Kuna watu as in tumeamua, umeona?
It is okay.
So anaona wacha niombee huyu jamaa tuone kama atafanya.
What of separation, muombe ukiwa nje.
Eh, exactly.
Si divorce, ni separation.
Hadi akuwe sawa ndio mrudiane, period.
Eh. Aki Davina akiweza kuwekelea tu bunduki msiko kwa gate.
Surely na ukikosa
It's done.
No, why? Sasa atafanya hivyo why?
kunini?
Unajua kuna reasons. We nini atakuibia?
Hiyo ni red flag. Mtu ashakwambia
Nimwambia
Unasikia hiyo ni bet, si hata kumpenda ni bet.
usiende church. Eh, ni
Ah.
So
bet, hata si love.
Si love, sijasikia mapenzi hapo, ni bet.
lakini kwa msichana ilikuwa
Love.
Love.
The girl was innocent.
The girl is so innocent.
unajua this girl was in a dilemma. Unajua kwa sababu hii ni mapenzi imemleta hapa. Umeona?
Exactly, lakini si mapenzi kutoka kwa guy.
It's okay, but ni mapenzi imempeleka hapo.
Atoke. Ni utoke nani?
Okay. Ni story ya kitambo, so labda alitoka, labda, but this story was just to bring us to reality.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Na vitu zinafanyika huku nje.
Mambo mbaya.
Vitu zinafanyika.
Watu wanauana.
Watu wanamalizana, watu wanafanya nini?
Hey.
Unachapwa shoka.
Kama 2023 zile divorces tunajua zile za the known people, wale watu tunaona social media ni mingi, watu wameachana huku nje.
Eh, shoka man. Ni wengi. Alafu let me tell you something. Divorces ni expensive saizi.
For real?
Right.
Hebu enlighten us.
200,000 to 500,000 hapo ndio inawea.
Ndio ufanyiwe nini?
Ngoja.
Kusign tu papers.
Hiyo ni ya nini?
Nani amekwambia kusign paper?
Nimedivorce.
Umesahau kuna kwenda kotini. Kwanza i chance that uko na watoto.
Oh yeah.
Munakaa mnaishi. So siku hizi hata people have decided wacha tujifiche tu tukue separate ni sawa, tutavaa ring. Lakini sasa hata ukioa, sasa hapo ndio inakuingililianga juu lazima tena mrudi wapi? Kotini. Because unaona saizi Kenya huwezi fanya harusi mara mbili.
Yeah.
Lazima umalizane na mmoja ndio fanye nini? Uende kwa the next one. Saizi kumekuwa kugumu by the way. Divorce 200 to 500K.
Lakini kabla ifike kwa divorce, watu wangu, si we tu kwa as in be wise.
So what should we do? Ama what should they do whoever they're in marriages?
I guess another reason as to why like most men walk out ama women is because of too much like bottled up emotions.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
When you had this topic ya kusema why men wanafaa kuonyesha the emotions, unapata jamaa dem ni mtoxic.
Yes.
Wacha tu tuseme ukweli, pia si madem by the way, sometimes we are very toxic.
Yes. We are very toxic. We are very.
Wewe ni mtoxic, alafu jamaa anashindwa venye ata hold hizo emotions. Ikikuwa too much cause hana mtu wa ku express or anything, ana feel this enough is enough.
Yes. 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 Let me
Anaamua tu ajitoe.
Ana walk away.
walk out.
Anaamua tu acha tu nitoke.
Exactly.
Unafika home hata hujakaa chini kelele. Stima ilipwe.
Eh.
Nini nini nini?
Yeah. True.
Aki, it's true by the way,
Yeah,
Ni
Devi, kuna
true.
ukweli.
some men who are very toxic. Sasa mwanaume anashindwa aje, nimetoka, nimeenda kwenda kutafuta, nimerudi home, hata hujani welcome, umeanza kelele.
Yes. Yes. Mm. Mm. Mm-hmm.
And it's not a one day thing.
No.
It's a series over and over and over.
Over and over and over again.
Hata wewe kama ni wewe utachoka.
Yeah, obvious. Mi siwezi kaa miaka 20 na stress ya kila siku
Utachoka and you'll walk out.
Hey.
nikiambiango such things. So reduce toxicity.
Na wanaume pia wajiongee. Ambia tu mama yenyewe kusema kweli, mimi sipendi vile wewe unapiga kelele, ama seek help from somewhere else.
Mm.
Hata si mwanaume ajiongee, mwanaume akuwe mwanaume. Be as in, hey, mi watu wangu bana. Unakaliwa as in you have a voice. Sahi tuko na voices wote. Wali introduce that gender equality thing.
Yeah.
Umeona? So hata yeye as much as the lady ako na voice, na as much as wewe unataka ku take heed of what she is saying, manze bana, kuwa mjanja pia hata wewe. Kuwa mjanja pia hata wewe pia, si ndio? Have a voice. Umeona?
Kwa mwanaume.
Na kuna wacha ni advice watu. Kuna vitabu zimeandikwa kuhusu hizi vitu. Manze watu wajifunze kulearn. Umeona? Saa zingine unateseka because of your lack of knowledge. Si ndio? There is a way to love. There's a way to know how to love. There's a way to know how to treat someone that you love. Hizi vitu watu wameandika because watu wame experience. Si ndio? Wacha nisiongee mbaya.
Sema tu.
Acha nisiongee mbaya, but have a voice as a man.
Yeah.
Umeona?
Speak out.
Usikuje kutuambia ni emotions zinakulemea.
Mm.
But sijasema ni mbaya, sijasema ati ni mzuri if a lady continue to do that.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
I have some friends.
But
Niko na watu nilikuwa najua, umeona?
Mm. Mm.
Huyu jamaa ako na maisha poa.
Yeah.
Umeona? As in, ako na biashara zake kadhaa, ako na gari zake kadhaa.
Mm-hmm. Yes.
Alafu jamaa, siku moja tu aliamka akakuta amejinyonga.
yeah, you see something like that.
Exactly. It's obvious.
Sijui kama una get.
Imagine it's something imepile up, Dave. This is something ati ilifanyika ati amekosana na bibi for only one day. No, it's something that has been happening. Hataki ku speak out. Hiyo kitu imemdepress. Sasa the only way, wacha if I don't want, don't walk out. Maybe aliona niki walk out people will judge me because of issues na divorce. Hakuna, so the way wacha tu ni take away my life. And that is very wrong.
The best thing, yes.
Tuongee.
If una feel uko kwa hiyo marriage hapo nje ama any relationship, hiyo sawa, mnafanya wewe na mpenzi wako, right?
Yeah.
But please find an advisor, you get, ama find a counselor, ama make sure the circle you are in wako kwa your friends wako kwa relationship.
Thank you.
So please sit down, talk about it. You are a man, talk to your male friend.
Yeah.
Please find a good male friend. Kuna mwenye atakwambia ki please walk out, that woman will kill you, unaona? But wacha isikue ati umeketi kwa hiyo relationship, you've been there, umechoka, this woman is disrespecting you. Ukifika anakwambia wewe unaweza pika, unaweza fanya vitu zingine zote, akutukane, ama you make sure unalipia mtoto wako school fees, but this woman haoni, unaona? To a point ya atakudisrespect hata in front of the in-laws, unaona? If you have money, inafika place yenye dem anaanza kukuibia pesa, anakuibia pesa bro.
Unaniibia aje? As in, cheki, we are supposed to be, cheki, pesa yangu ni yetu. Unaniibia why?
Kuna maladies wenye ni toxic.
Aya, wanaiba.
As in, ngoja. Ya nini?
Ah.
Ati ya nini?
Yani, as in, unajua I don't understand the concept of someone stealing from me, me being the husband.
Ati ya nini? Ni wako.
Exactly, wanaiba.
Vizuri sana. Kwanza ikipatikana wako na pressure ya huku nje, ya maybe nyinyi sasa hamko exactly.
Mhm. Ya social media. Mhm.
Ataiba, anunue simu mzuri, anunue unaona vitu petty petty, unaona?
Na maybe ni pesa ya business.
Oh, yeah.
Exactly,
Umesema
Okay, I get you.
exactly.
I get you.
Anaiba na ni pesa yenye umepanga kujengea, anaiba.
Yeah.
They don't care.
Oh my.
But sasa what we are saying is this, why don't you find an advisor mwenye atawa advice kuhusu kuishi pamoja, you know?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ama somebody you can share your emotions with. Uende tu mwagie frustrations zako zote.
Exactly. Yeah.
Wache bottled up whatever that is happening.
But I think, listen, listen guys, listen guys.
Uh-huh.
I think the most close person wa kumwagia your feelings anafaa kuwa your spouse. As in sioni reason ya, umecheki? Sioni reason ya wewe
But what if the na kama ni
Na kama
kunimake ni feel.
toxic hata akusikizi, akusikizi.
haupati, na kama ni mtoxic akusikizi.
Sioni reason ya wewe as my spouse kunimake ni feel that I need someone else. Umeget?
Mhm.
Umeona?
And that is what and
This is why men wanatoka kwa relationships, by the way.
exactly.
This is why.
Mm.
Na mkitoka bado mnarudingi, funny thing.
Mhm.
You know you want to protect your image.
Yeah.
This is something I know, eh? Watu wana stay into toxic relationships because si wewe unajulikana church ama
Bro. Yes.
Mm.
unajulikana somewhere.
Yeah.
Mm-hmm.
Umeona?
So you start cheating.
Now unajaribu kuficha your guy mwenye ni mtoxic
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
just because you want to protect the image that you have.
Mm.
Umeona?
I get.
Mimi sitaki nijulikane ati tulikosana na hazi ama wife na tumeoana nini juzi ati last
Mhm.
Yeah, I get.
month. Umeget?
Mm.
So wengi wao nadhani ni just protecting the image ndio inafanyanga mtu akae into a toxic relationship.
Relationship.
Anakuwa hawezi walk out ama hawezi ongelesha mtu.
Yeah.
Yeah.
Ona, juu unajua nowadays rumors zina spreading kama kitu ingine.
Exactly.
Yes.
Mhm.
Ukiambia kwanza siku hizi watu wako na ujinga. Ukiambia mtu kitu alafu umwambie usiambie mtu, woi, umeharibu.
Ndio ume make it worse.
I know.
Umeharibu sasa. Juu sasa hiyo ata spread kama kitu ingine.
Eh, yeah.
Umeona? So just because of protecting my image, unaona? Acha nijinyamazie na hii maneno
Unakaa.
Unajinyamazia na unakufa.
yangu.
And some men, they walk out of relationships because they go out there, find this lover girl.
Oh.
Alafu wanafika kwa hiyo puppy stage love, eh?
Infidelity. Infidelity. Yes.
Na udem anajua kenye atafanya.
Eh.
Wewe utafikiria juu bibi yako ni mzii, unajua unaweza enda sasa ati sasa you start a new life, my friend. Hizo relationships, you know they don't last even if mtasema muane, they don't.
They don't.
Mhm.
Mnakaa for 6 months mnaachana.
Mhm.
So please, please, please be a good woman.
Tafadhali. Tafadhali.
Our women, be a good woman. Be a good woman.
And the men too.
Wanaume huku wanatafuta hao warembo huku, wanaume wamekuwa sponsors.
Si ndio?
And I think
Wanapata peace.
Mm.
si ndio? Mtu anataka
Ni venye hatuwezi ingililia kwa undani kabisa, lakini hii kitu ni kubwa.
Wababaz. Wababaz. It's very deep, yeah.
ni big. Umeona?
Eh.
Unaona mwanaume amekuacha ameenda ametafuta kidoshodosho, anaingia kwa nyumba masaa yake.
Yeah.
Mm.
Umeona? After mpaka mmekula, after because umemchokesha man.
Mhm.
Do you know every woman becomes a wife?
Umecheki?
That is what men say.
Mhm.
Kwa sababu if today Daudi atoke hapo nje, the first wife, wacha nimuite the first wife, is not doing what she's supposed to do, right? She will go he will go sorry, he will go out here, find this other woman na atamtem tu venye anataka. Maybe if that is if the woman is anakubaliwa kukontroliwa,
Yeah.
Yeah.
unajua eh.
But infidelity pia, hey, si majamaa tu pia huwa wana contribute because majamaa pia huwa wana cheat na kina nani.
So
They cheat with women. So pia women are not safe.
I mean, your closest friends though.
Eh? Your closest friend.
Closest friend.
Au nasema bestie bestie.
Kitu ingine inafanya
Bestie, bestie.
Na ndo anakukula huku.
Bas.
Yeye ndo
But don't cry.
Bana.
Don't cry, please. It's okay.
Right.
No, what should I do? You know, I have not seen him for more than 1 week.
Uh-huh.
I don't know.
I know.
Don't worry. Don't worry. Hello, baby. I was with Martha.
I know.
Yeah, she kept on crying and saying the way you're mishandling her.
Oh
Mhm.
I mean, she doesn't deserve you.
my.
You know, you deserve.
Yeah.
Yeah, women, stop now. It's not good.
Stop that.
Uh-huh.
Stop that.
Yeah.
Alafu kuzoeana.
Mm.
Mbona marriage is a good thing but hamfai kuzoeana.
Yeah. Mm. Mm.
Hey, sijui kama watu wananielewa. Watu watanijaji huku nje. I know what I am saying inakuja kama haielewekangi vizuri.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna kuzoeana.
Mhm.
Mm.
Unaona vile mlizoeananga high school with your friends.
Mm.
Mnaweza tukana na mnaweza fanyiana nini, mkikutana mnanyongana.
But now, Daudi, you're married to your best friend.
No. Listen, listen, listen.
Nilijua nikisema kuzoeana ita bring that concept.
Ama ni aje, si I'm married to your best
Umeona?
Yeah, you're supposed to marry your best friend.
friend. Hey.
Let me explain.
And you know me in and out.
No, let me explain. Let me explain.
Aha.
Umeona? Kuzoeana means I no longer want to learn more about you.
Unaona huyu mtu namjua.
Umeona? Umecheki? I no longer want to know more of, unajua nini inaitwaje, marriage? Marriage inafaa ku lead to knowing you more and more and more, kwa sababu you never know a person completely.
Yeah.
Hakuna unaona nikikuzoea, so I'm like, ah.
So connection inakatika.
Sitaki kuspend time na wewe, naona nimekujua for
Mm. Yeah.
Umecheki?
years.
Yeah.
Mm.
So una feel like uko alone.
Hata hapo hivyo ndio boredom inaingililianga,
Yeah.
Exactly.
unapata wasee wameachana.
Yeah.
Because now nimekuzoea, so I like, well, ni hivyo nishakujua ya kutosha.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
After 5 years in marriage I'm like, sasa nini sijui kukuhusu? Umeona? But there is a lot to learn. Yani watu wana growing, emotions ina grow every day, every night, kila kitu, as in person, mtu anachange kila time.
Yeah, yeah, true.
Umeona?
Mm.
So ikifika time ati nakuzoea, ati sitaki kujua mingi kukuhusu,
Yeah.
Mhm.
Mm.
sasa inakuwa like nimekuset apart.
Yeah,
Yeah.
Umeona?
true.
Alafu wanaume, unajua wanaume wanapendaga hizi vitu ya kulearn. Umeona? Mwana sikiza, sikiza.
Kulana, hebu tu enlighten, fafanua please.
Fafanua kwa uzaidi, kwa undani.
Kwa zaidi. Hakuna. Eh?
Ukijua emotions za wanaume,
Yes.
Mhm.
umeona? They run very different.
Mhm.
Umeona?
Yeah, yeah, yeah.
They run very different. Si nimesha kujua, umeona?
Yeah.
As in sasa kwa akili yangu ishatoka, imagine. Umeona? I will go to the next person mwenye ndaanza ku workmate, umeget?
Ai, sasa wewe point yenye unapeleka Devi ni you're supposed to have other women apart from your wife
Ku no. No.
Olua.
ama your girlfriend.
Wewe sikiza, sikiza my point.
Ah, Daudi
You are not
Ah, okay.
Mfalme.
listening to my point.
I'm patient.
Okay.
Okay?
Okay.
My point is
Speak now. Uh-huh.
Mm-hmm.
watu waache kuzoeana. Want to learn more about your spouse. Okay?
Yes.
Umeget?
Na tuwape time.
So mimi nilikuwa na explain what men go through.
Mm.
Mhm.
After wamesha kujua sana, wanaona nao ume sika umeget?
Aha.
Zunguka hivi.
No, because
Zunguka tu lakini tunakupata, ehe.
Tunakupata.
no, najaribu kufanya hivi because kuna vitu sitaki kuingia kwa
Tunakupata. Zunguka, ehe.
Kwa
undani.
Hutaki kuingia kwa undani.
undani.
Sawa sawa.
Aha.
Yes.
But that is what I mean. As in, want to know more about your partner because there is more to know. Umeona, usi assume there is no more.
Yes.
Mm.
Mtake kumsikiza sana, unaona, relate, fanya vitu mingi na yeye, ukitoka kazi, kuwa na yeye hapo, umeona? That is how to learn. Umeona? Na ukianza kuspend more time on other women, ndio unaanza kulearn more about other women who are not your spouse.
Yeah.
Now inaanza kukudrive away from your,
Eh. Woman.
Una walk out.
Marriage, that is.
unaona?
Mhm.
So umeunderstand kile nilikuwa nataka kusema?
Yes.
Yeah, that is what I was saying.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Nimepata a simple way ya kuisema, si ndio?
Nimekuelewa. Eh.
Aha.
Spend more time on your woman.
Yes.
Mm.
Umeona? So
And then something else. This goes to the women. Usikuwe too comfortable sana ati juu sasa mshazoeana, unaweza kuja kukuta hapo na kiwig kimechapa ama na
Mm. Ayo.
yeah.
stocking umevaa sijui aje.
Aha. Aha.
Please change your appearance because these big babies, you know they're big men, but they're
Yes. Kaa
Big
babies
vizuri bana.
baby.
at the end of the day, big babies.
Kaa vizuri.
Eh, ati kama Devi
Kaa
Please
ameinsist.
vizuri bana.
Look good.
Hey.
smell good.
Smell good.
I mean, nini,
Yes. Uh-huh.
Hebu look at these beautiful ladies.
love on yourself.
Mm.
Hebu angalia wasichana vile ni warembo. Alafu after some few years in marriage, unakuta mtu anakaa tu
Ako na stocking
Exact, kuna
akona
kamotoki.
stoki alafu amevaa moto
Nataka motoki.
alafu ako na matatu tatu.
alafu amevaa nini shati hapa hivi inaitwaje hii shati mzee tano tena ama dawa ya panya.
Tano tena.
Unajua yaani hizi vitu ni tricky.
Hey, ladies.
Your husband will get tired of you. Unajua unatembea tembea hapo tu, unajua kaya inamaanisha unatembea tembea hapo tu kwa nyumba, mbe wako anakuangalia zile za really, yes.
Mm. Maintain, wa maintain. Vile alikupenda ukikaa.
Mm-hmm.
Maintain that.
Yeah.
We will go on a short commercial break, ladies and gentlemen.
Yes.
It has been so wonderful
It does.
Yeah.
holding you here with us.
Yeah.
Yeah? Hosting this show is so beautiful because we learn as you learn, si ndio?
Yes, yes.
So usiguze na usibanduke hiyo batoni ya televisheni yako. Sikia Kiswahili.
Swahili mufti.
Tunarudi baadaye.
We're coming back in a short break. Really?
Ah, David.
Welcome back to this amazing show. Leo tuna discuss topic ingine moto sana. Why some men walk out from marriages or relationships. And one enye nime realize mostly is when a man doesn't see a bright future with you.
Mm-hmm.
Unajua unaweza ona tu like, but you see like
Mm-hmm. Kuna
I see ya.
you see that? Ah, yeah, thank you.
I see ya.
You see like mostly men, lakini pia nyinyi mko na shida.
Yeah.
Unaona tu msichana anakaa tu hivi. Unasema she's the one.
ni wewe.
Wewe umependa tu appearance but haujui character, eh?
Yes.
Later on unakuja kusettle na huyu mtu, unaona huyu mtu ni spendthrift. Wale unajua kuna madem tu they shop, kazi yao tu ni kushop, they don't want to work.
Mm. Yes. Ni kushop. Yes.
Ameona hii, I want this.
Mm.
Umeona hii, unaona tu wenyewe huyu, kusema ukweli tu nikiendelea hivi, hakuna mahali tunaweza enda na wewe hivi.
Yeah. True.
Unaonaje hiyo point?
Mm.
Eh bana, wanaume. If you don't see a bright future with someone, find someone who you see a bright future with.
Eh. Thank you.
Simple.
Ah, si ndio
Yes.
Very simple.
bwana? Eh bwana.
Ehe, ehe, Daudi.
Wacha kutesa warembo hapa. You making someone promises, oh nini? Kwanza watu wana make promises huko. Aki babe, ni wewe tu. Tutakuwa na watoto saba, sijui nini, hizi vitu. Na
Kiingia kwa WhatsApp group unapata ni watu 30.
you know tu you can't. Umeona, unajua tu as in huyu vile anakaa hivi. Huyu vile anakaa kaa tu hivi. Eh? As in, alafu ndio hiyo Jojo ametoka kutuambia you look good. Umeona? Look marriageable. Look marriageable.
Look marriageable.
Look. We kaa tu kama unaweza oleka bwana. Kama mtu anaweza jimaintain.
Kaa tu mtu anaweza kaa
Si ndio?
Exactly.
vizuri, like
Eh?
Yes.
unakaa bibi.
Eh.
Eh?
Yeah, kaa wife.
Na imaanisha ati ukiwa wife, ati sasa ujisahau. Hapana.
Yes.
Don't do that. You deserve it. I mean, that is why don't you want to look, you used to look good. Huh? You used to look good when you are alone.
What happened? What happened?
Why don't you want to look good for your husband? Because my husband, if you're watching, I cannot wait.
Zomo zomo.
Oh, any kind. Oh, I cannot wait.
Exactly.
Do you know, wacha nikwambie, hatutaolewa masaa tukae wazee.
Atumekataa.
Hapana. Tutaolewa tukae the queens.
Yes.
You get it?
Yes.
The queens. And something else pia yenye inafanyanga usikae kwa relationship na mpenzi wako vizuri. Mwanaume wako anapenda kusifiwa.
Au.
Unasifu
Five, five, five.
Mpaka ume high five Jojo.
Hiyo la sifu mimi.
Lakini it's true.
Yes.
Hey.
Mwanaume wako anapenda kusifiwa.
Something like that.
Asubuhi, mchana, jioni, jamani msifu even in the midnight.
Jioni.
You there?
Jesus.
Please, msifu. Mwambie tu, baby, you really look good.
Niamshe usiku niambie unalala vizuri.
Baby, exactly. Hey, I've just been here staring at you.
Hey, unalala vizuri.
Hey, you look so cute. I can't believe I got married to a king like you. You know, msifu jamani.
Oh my God.
Akitoka basi ameenda zake kazini, amekupigia simu, mwambie tu jioni, hey baby, aki nilipenda vile ulinipigia tu kwa sauti yako tu hiyo tu nzito mpenzi wangu. Nilikuwa nahitaji hiyo tu na I had a beautiful day, you know.
Ah, huyu msichana atakunywa soda bana. Ai, ai.
Yaani apate zile compliments. Kwa akipata compliments nje, ata walk out.
Yes. Ah, uko si ndio anaenda?
Si ataenda huko kwenye anapata
Obviously,
Hey,
compliments.
obviously.
Yeah, appreciate him.
appreciate him. Hata akitoka zake arudi jioni akuje na hiyo maziwa. Mwambie asanti. Thank you baby.
Yeah.
Bwana.
You're such a hardworking man. Yeah, hata ukiamua kubeba ndizi venye wanabeba ndizi, leta.
Na gazeti.
Aki, na gazeti, leta. Tutakubebea hadi viatu.
Sio stress. Watu wanatupea stress huku, unaingia tu unakutana sijui na siku hizi wako na nini?
Hey.
Wako na writing. Umeandika makosa yako hapo.
Bas.
Unaingia kwa mlango umekutana na board kitu ya kwanza.
No.
Ehe.
Eh.
Nimefanya nini this time?
Njoki ni nani?
Ale.
Bana, si hata unisalimii.
Njoki ni nani?
Hey, Jesus.
Asikizi hata wasee Njoki, eh?
Ah, no.
Customer service, mtu wa garbage ni nani?
A customer. Oh. Mm.
Tuambie. Eh?
Uko na jamaa wa gas wa 1 na 2. Mimi najua huyo namba ya 1 ndio najua.
Yes.
Hiyo 2 sijui.
Yeah.
As in, wacha nisipate stress kwa nyumba bana.
Yes.
Itafanya nianze kutafuta comfort huko nje. Si ndio?
Yeah. Yes.
That is what guys do. Wana juu sasa unanipea stress. Wacha nitafute ka mtu huko.
Uh-huh.
Mtu mwenye tutakutana naye aniambie, oh hi, hi honey.
Yes.
Oh, CEO.
How are you? How was your day?
Yeah. Uh-huh.
Wanaume kwanza, kuzakuza hivi kifua unasikia. Sasa na wewe hata tukikutana, hata kwa kitanda umeweka gap hapa katikati, umeweka kinini bana.
Eh? Wanasema anavaa kila kitu. Hoodie, Marvin.
Uji, bas.
Unakaa mtu wa nduthi.
Anavaa nini? Kila kitu.
Kila kitu.
Anaenda kama mtu anaenda Dundori.
Socks tatu.
Eh?
Ah, bado mnachomanga.
Unakaa mtu wa nduthi bana. Unakaa mtu wa nduthi na tuko kwa
Yeah.
Na ni vibaya, ni marriage.
mare. Na ni usiku wewe bana.
Yes. Alafu kitu ingine pia, intimidation na competition.
Yep.
True.
Yeah.
So okay, when it comes to hii point ya wacha niongelelee wacha si wanawake, wanaume, ipate a chance that your husband doesn't have a lot of money but you have a lot of money. Baby, this is what you do.
Yeah.
Wewe ndio utapata umefanya shopping. Yani una rub on his face that you are the woman, eh? You're nothing.
Bazu.
Una belittle huyo mwanaume, anakaa ni kama hawezi fanya kitu, hawezi ongea, hawezi panga rules. You know, at the end of the day the men are the head.
Head.
They're the head, yeah.
Unaona, si ni shingo. So kidogo kidogo usha purchase sijui gari, unajua inafika point hata usikizi kenye anakwambia, "I don't want you to walk out, I want you to stay back." Unatoka. You know, baby, you're supposed to be back by 7, uko supposed kupika supper. Wapo sasa ndio kenye Matha alikuwa anatuambia, hapo ndio abusive maneno zinaanza kutoka, unaona,
Yeah. Na saa zingine
Yeah.
because your man doesn't have money.
And that is where submission comes in.
Exactly.
If
yes.
Yes.
at all you have money and the man that you marry, hizi vitu hu happen.
Yes.
Unaweza kuwa uliolewa na mtu ako na pesa ama uko na mtu, unajua kuna mtu unaweza mwangalia hivi uone this guy doesn't have money
Yeah. True.
Yeah.
saizi, but naona ni mtu mwenye ako na potential.
Yeah. Yes.
You see, mtu kama huyo you can get married to, alafu later unaanza kushikwa na hiyo kitu, mimi ndo na provide this and this, and that is where tutajua if you are
Yeah. Yeah, or
Submissive, yeah.
submissive or not.
not.
Yeah.
Alafu tena hata kama utanunua gari si mbaya, have my consent bana.
Si mbaya. Yes.
Yeah.
Umecheki ulinunua meza but unaileta tu hapo like umecheki, every time hata glasi siwezi ekelea kwa meza now because ni wewe ulibuy.
Yes. Yes. Yeah. You buy.
Umeona? Hii ni kitu itafanya mwanaume atatoka mbio, my friend, ataenda.
Yes. If unaona sasa pia hii kitu, let me now, when you're like that, please make sure you're positive.
Ha.
Okay?
Yeah.
Make sure you're positive. But now when we come back to the men, now kuna wanaume wenye wapendi wanawake wako na pesa. Unakuja unaanza hapa kuniambia, unanipigia list venye unapenda mwanamke anafanya kazi, venye ninakuja ninafanya kazi. Kwanza ukikuja ulipata umenitoa kwangu na nimejenga, juu siku hizi wanawake wanajenga manyumba. Umenitoa kwangu. But sasa nikiingia unaanza ku change ati now because I have a car. Sasa pia mimi unataka kunibadilishia nikuwe like I'm not supposed to. You even start now taking, unaanza kutumia pesa zangu. Unaona? Like siko supposed kununua meza, siko supposed kufanya anything.
No. No, like but it is always intimidating.
It comes back to you guys.
Umeona? It is as in always. Inasema always intimidating when a girl child ama your spouse mwenye ni female ako na pesa kukuliko. Always hii itakuwa tu hivyo forever. Umeona?
Na mbona
Because now
Mbona ulimapproach?
ulimuapproach in the first place? If at all you feel intimidated, why did you approach her?
listen, listen, listen. Okay.
Eh? Ungeacha tu useme, "Huyu wenyewe si wa ligi yangu, acha niachane na yeye."
Ah, ah, skiza. Skiza, men wote wanakuwa hata kama nitakuja na nikupenda ni assume that part, it will always play a part in whatever we do. Umeona? This is when now it comes to agreements now. Umeona? Umecheki. Sasa nao juu tumeoana na wewe uko na pesa kuniliko, umeona? As much as we have sat down na tumeagree now, don't rub this on my face, umeona? You discuss such things, umeona?
Yeah.
I think ita make things easier, umeona?
Easier. Yeah.
Kuliko mimi nikiwa nimeassume na ninyamaze, niseme ah, si ni pesa tu ako nayo, mimi nampenda hivyo vingine, ni pesa tu ako nayo.
Yeah.
Yeah.
Umeona? But kama hamtai discuss, umeona?
Before.
Kama hamtai discuss before, umeona?
Ita.
Itakuja sasa ikue another thing.
Yeah.
Because now mimi nitakuwa intimidated every time una buy something in the house. Umeona?
Yeah.
Hatuku discuss, umeona?
Yeah.
So wewe ukibuy kitu, ukinunua gas, I'm like, hii ni kazi yangu, kwa nini ana buy gas?
Yeah.
Kwa nini una buy gas? Umecheki? But kama tungekuwa tumeidiscuss in earlier, umeona? Hata ukibuy, I will know that tulikuwa tumediscuss. Alafu hiyo story ya consent, umeona? Hata kama utafanya kitu, as much as it is the responsibility of the man, umeona, kufanya that thing, kuwa tu na consent yake. Umeona? Babe, nimeona gas imeisha, nikamwacha ni refill. Umeona?
Yeah.
I take a lot. Umeona? And yet atakuja tu akijuanga uli refill because uliona tu imeisha, as in, umeona? Ulijua ni responsibility yangu ndio sababu uliniuliza. Lakini ukikuja tu ufanye kikitu, I'm like, kwa nini hukuniuliza? That is what I am supposed to do. Ulilipa stima, umeona? But sikujua, umeona? That knowing ndio nadhani ina cause all that commotion.
Yeah.
Yeah.
Something else ni if you've not healed from your past trauma.
Yeah. Thank you.
Yes.
Thank you.
Sasa.
Unatumia your partner as a rebound.
Thank you.
Jojo anasema pona pona
Pana.
Yeah, unapoa.
pona. As in man,
We heal bana.
Yeah,
heal ba.
Heal.
heal. Kwa sababu nitaenda kufanya kitu ikwe nilikuwa nafanya kaa Wanjeri wako.
Umesikia?
Alafu uanze kunikasirikia.
Alafu anze kuniangalia vibaya. Sasa hiki kichaa kimeanza kufanya nini kwa nyumba
Unaanza
Imagine.
yangu?
kumcompare.
Imeanza kunibo.
Unaanza imagine. Na by the way, babe, you know, yesterday you cooked that food. It tasted like Wanjeri's.
I'm like, what are you talking about?
What? Where did this come from?
Uh-huh.
You know?
Yeah.
Hey, stop doing that. Please make sure before you enter into any relationship, yes, any relationship, make sure umepona.
Pona. Umepona.
Mhm.
Please heal that beautiful heart of yours.
Heal.
Mimi usianze kunikompea nimevaa sijui nguo gani ati inanikalia kaya kwa kiuko.
Eh bana, eh.
Please, tuachane in good faith.
No.
Just heal.
Heal.
Ati my ex used to do this and this to
Heal, please.
Yes.
me.
Are you? What did they worry you?
Alikuwa ananipeleka hii place, hii na hii na hii. Heal.
Eh.
Heal.
Wacha kuleta hizo vitu to this relationship.
Alafu pia heal positive.
Yeah.
Kuna hawa watu wenye I used to date someone mwenye
Uh-huh.
Mm-hmm.
alikuwa ananitreat vizuri
Mm.
Uh-huh.
kabisa.
Yes.
Sasa wewe sasa unanitreat less than kenye walikuwa wanafanya.
Mm. Yeah.
Mhm.
Mm.
Umeona? So unaanza ku bring up those situations.
Mhm.
Umeona?
Yeah.
Aki babe, na vile nilikuwa naenda KFC kila mwezi.
Napelekwa Java kila jioni.
Yes.
Sasa wewe ni ugali sukuma daily.
Mm. I know, I know.
Kwani what's wrong? Umeona? As in wewe kama unapona pona njia zote. Umeona?
Ona.
Eh, usiniletee ma stress sasa.
Mhm.
Yes, kitu ingine, lack of respect.
Umeona?
Lack of,
Lack of respect.
I go home now.
You go home now.
You finish me now. You know, as in, bana.
Lack of respect.
Lack of respect. Uko mbele ya mabeshte zako lakini you are shouting at your man is like ni mtoi. Hajui kenye anafanya.
Mhm.
Ngoja ngoja tusome Biblia, tusome Biblia. Biblia inasema.
Okay. Mm-hmm.
Preach on.
Preach, preacher.
Kiza. Biblia inasema hivi.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Men,
Men.
Men.
love your wives.
Yeah.
Love, love, love.
Mhm.
Inasema love.
Love your wives.
Lakini Biblia kuna mahali imesema women should love their husband. Watu wanafaa waelewe hii kitu. Biblia, yes. Check huyu.
Tunafaa kufanya nini?
Respect your husband.
Ah, Devi, hebu toa evidence. Ah, respect ni lazima lakini imeandikwa kwa Bible.
Eh.
Mm.
Ephesians what? 6 verse?
Tuko na Biblia by the
Hallelujah. Kuna Biblia tutaenda
Yes,
way.
hapo sasa hivi.
fungueni. Inasema
Uh-huh.
Mhm.
men should love their wives.
Mhm. Mhm.
Umeona? And wives, and wives, yes.
As Christ loves the church. Hiyo najua.
Hiyo tunajua by the way.
And wives should respect their husbands. Wadau, sasa.
Hallelujah.
Sawa, mtumishi.
Wewe ukitaka kupendwa na your lady.
Mhm.
Unajua sijui nitaelezea aje. Unajua love iko na stages mingi.
Mm-hmm.
Umeona? Umeona? Lakini wewe ukiona kama mpenzi wako, wife yako, alafu kuna hawa ladies wa not only not respecting them, they are abusing them. Umeona?
Mhm.
Kuna lack of respect na kuna abusive, being abusive.
Mhm. Mhm.
Sijui kama unaelewa.
Yeah.
Umeona? Wewe kama hauniheshimu, umeona? Lakini kuheshimu mtu si ni mandatory. Hiyo tumesoma kwa Biblia.
Yeah, respect.
Kama you are a Christian family, wewe kama you are a wife, you should respect. Lakini respect ina go both ways.
Yeah, I wanted to say that actually. Hata men wa respect ladies. Eh?
It goes both ways.
It goes both ways.
But a man who loves you will always respect you.
Totally. Hata kwa ladies ni the same way.
Umeona? I think that is why the Bible inasema hivi.
But I also think that in most ladies wenye huwa wa respect their partners, uta find that this partner wakiwa huku peke yao hivi ni muabusive ama ni mtu mwenye ampendi. Sasa ako na kile kitu kia watu utaniambia nini na venye wewe huku tukiwa huku huwa unashinda umenifanyia fanyia mambo hivyo.
Sasa unakuja kuonyesha watu wote.
Unakuja kuonyesha watu hapa nini? Alafu unashinda hapo ukiniambia simama, toka hapa, fanya hivi, watoto wapeleke hivi.
Toka
Mbele ya watu, seriously, that is very wrong. Huh?
But
Ehe.
basi imepatikana.
Umepata verse.
Jojo ameng'eng'ana.
Ndio.
Sasa amemake sure amepata verse.
Mtaona, mtaona.
Eh? Uh-huh.
So inasema Ephesians 5:25 to 29, but I will make it short.
Mhm. Mhm.
Husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her, that he might sanctify her, having cleansed her by the washing of water with words, so that he might present the church to himself in splendor.
Mhm. Mhm.
Wait, lakini ni ukweli kwa the wives, because we're supposed to submit.
Mhm. Yeah, true.
Yes, ukiendelea hapo chini, yes.
Submit.
So, sikiza bana, respect.
We're supposed to submit. So
Jojo amesema lack of
Another,
for us, we're supposed to respect.
respect.
yeah.
Yes, you should. It is a commandment.
Another thing, a commandment. Another thing, wacha wanaume ni wacharaze kiboko kidogo.
Yes. Wacharaze, wacharaze,
That's why I love God.
Ni wacharaze.
wacharaze, wacharaze.
The reason as to why most men huwa mna walk out, mnaogopa responsibilities.
Hiyo ni ukweli.
Kwanza especially this generation of mama's boy. Hey, you guys,
Indomie.
Ukweli, Indomie generation.
yeah, responsible.
I keep on saying that.
Ukweli.
Eh, ni ukweli.
Yeah, unataka kuoa mtoto wa mtu but you don't want to pay school fees, you don't want to pay bills, wewe ukaage tu like boss.
Yes, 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 yes.
Mama's boy tunawaongelesha.
Eh.
And every other man that is hutaki kufanya kazi, umezoeshwa.
Oh, yes. Mm.
But though most men, angalia hizi vitu, ama uko na deadbeat dad. Yani unapata mtoi na msee, unamtoka. Watoto wanasikiaga, ah, uko na baba, is a deadbeat dad. Hakuna kitu yenye huwa anafanya. Mama ana struggle huku hivi, ana struggle after watoto wamemaliza kusoma na wameanza ku make it in life, unajileta.
Yeah.
Hiyo si ni responsibilities unahepea.
Yes.
Wanasema being a father is very easy. Very easy.
Very easy, Okay.
But being a dad, being a dad.
Or raising that, or raising that.
Unajua kukua baba ni kitu rahisi. Hata mimi naweza kuwa baba ya mtu tu saa hii nikiamua.
Sana. Eh.
Unaweza kuwa baba ya mtu sasa.
Nikiamua tu naweza kuwa baba ya mtu.
Haraka, chap chap pa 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 pa.
Umeona?
Eh.
But being a dad now, that is where the responsibility comes in.
Comes in.
Yes.
That is where nani atakuwa anapeleka huyo mtoto swimo akitaka.
Yeah, true.
Yes.
Umecheki? Nani atakuwa anapeleka mtoto?
Shule, anahitaji nguo.
Nani atakuwa analipa school fees? Nani
Yeah.
Yeah.
atakuwa father figure?
Yes.
Umeona, being a father figure ni ngumu.
Emotionally, spiritually, ya kila kitu.
Eh. Zote.
Lakini kama hutaki kuwa baba basi usioe. Usiwache kuleta
Usioe.
Usioe.
responsibilities zenye unashindwa kumanage.
Yeah.
Wacha tu kuoa, usipate mtoto.
Hey.
Na pia kitu ingine ni, wacha niita nini na hiyo yako, too much responsibility.
Eh.
Why you giving this guy too much responsibility?
Yeah, true.
And I feel like sasa nimekuja, ninakuja kufulfill dreams zako zote. Unataka sijui nyumba ya 7 bedrooms, unakuwa too much. Huyo guy atatoka aende cause ana feel ni kama amekuja ati sasa mshaingia kwa marriage, mko 3 months, you want a car.
Eh.
Na you want a jeep, the latest jeep.
Oga.
You want iPhone 15.
You want iPhone 15.
Hey.
iPhone 15 zote upeleke wapi?
Shamba, deposit ya shamba.
Anataka ujenge mama yake before ujenge kwenu.
Oh, iPhone 15 ni model.
Unasikia? Of course, ni
Hey,
Eh.
model.
deposit ya shamba.
Deposit ya shamba. Lakini sasa mi kenye wananiua nayo ni venye charging system ni Android.
Pesa mingi sana. Ni same tu, ni Android.
Hapana, sinasikia ni Android.
Yeah, it's Android by the way.
Welcome to our world, though.
Ah, staki hiyo, staki.
Welcome to our iPhone 15.
Peleka, hata ukiniletea staki.
Eh, si ndio?
Ati Android.
Exactly.
Kwa nini?
We, tunatoka off topic, turudi tafadhali tutaongea.
Eh.
But sasa si unaona, that is what is happening. Stop stressing your men out here.
Exactly.
Ajakuja akutimizie ndoto zako, mtimize zenu nyinyi wawili pamoja.
Yeah.
You get it? Yes.
Yeah.
What else? Ama tumemaliza?
It's a wrap.
It's a wrap.
Watu wangu, watu wangu.
Oh my goodness.
Aki, hii topic ni wide, hatuwezi
Ni
Ni poa sana.
malizia.
Aha.
why?
Hatuwezi malizia, lakini tunawapenda sana. That is why we advise you, si ndio? Hizi advice zote take ile yenye inakusaidia unaichukua, ile ikusaidii unapewa
Yes.
Unachana nayo.
mwingine, sawa?
Yes.
Share this message bwana.
Yes.
Tuliwaambia hapa tuko single hapa. Au si single. Wewe wacha nisiongelee watu hapa.
Yeye ako single.
No one here.
Jiongelele tafadhali.
No one here is married or something like that. Sawa?
Yes.
But wanasemanga coaches don't play.
Yes.
Sawa? Coaches don't play.
Yes.
That is why we have so much advice to you, married and those people who are in a relationship.
Yeah. Yes. Yeah.
So until next time, it is your favorite show, Chosen Gen, and it's your man of the hour, Daudi Mfalme.
And I've been your host, Martha Karin.
And I've been your host, Jojo Bolingo, and thank you so much. Keep watching Chosen Gen.
Adios.
Adios.
Bye-bye. We love you.